Kusimulia. Anafikiri watasema huyu ni mzinzi, kwa sababu ni dhambi ya aibu, na ndiyo iliyoharibu miji ya Sodoma na Gomora. Wasomaji wa Biblia mnasoma Biblia inasema wale watu walipoona malaika wazuri wameingia kwa Lutu, walikusanyika vijana wa kiume na wazee, wanasema tunataka hao utuletee tuwajue. Lutu anasema jamani, msifanye hivyo, ninao mabinti zangu hapa. Wanasema wewe mtu umekuja kukaa katika hali ya ugeni hapa, umeanza kuleta kutoa amri kwenye mji wetu, tunawataka hao. Vijana wa kiume na wazee wamekuja, wanatafuta malaika, wanataka kufanya dhambi na malaika. Yesu akasema itakuwa kama siku za Sodoma, siku za Lutu. Dhambi ya uzinzi, mapepo ya Sodoma sasa hivi yametapakaa duniani. Mapepo. Historia inajirudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Historia inajirudia, na ndio maana nasema tupate wapi akina mama watakaolia, maana mauti imeingilia dirishani. Wafyekelee mbali vijana wa kanisani. Ni mapepo ya siku za Sodoma yamekuja sasa hivi. Amina.
Amen.
Humu kwenye mitandao humu, shetani ameileta dunia humo humo. Usipokaa macho umekula kwako. Jina la Yesu libarikiwe.
Amen.
Amen. Sasa vijana unashangaa kwenye simu wana nyimbo za wahuni, kwenye nyimbo za wana nyimbo za wahuni zinakujenga nini kama sio kukuchochea? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nyimbo za kina Dia Mo zipo kwenye simu zenu. Kwenye simu yako hakuna tenzi za rohoni. Na ndio maana hata Biblia hujanunua. Huna Biblia. Na unasema naenda mbinguni, huna Biblia. Haleluya.
Amen.
Sasa Biblia hii ni barua ya mpenzi wetu Yesu. Ni barua ya mpenzi wetu. Amen.
Amina.
Kila mmoja hapa amewahi kupenda, si ndio?
Amina.
Jina la Yesu libarikiwe. Umeandikiwa barua na mpenzi wako siku za uchumba, huitupi hovyo hovyo, si ndio? Unaiangalia tena tena jioni tena unaisoma soma tena,